إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Laqad kunna fi aljumu'ati almadiyati na'ishu ma'a alkhitbati fi alislami wa tartibuha. Tulikuwa tukiishi na posa Alkhitba fi lislami wa tartibiha, tulikuwa tukiishi na posa katika Uislamu na taratibu zake. Ma hukmu an-nadharu ila al-makhtuba, nini hukmu ya kumtazama live kabisa, macho kwa macho, uso kwa macho, mwanamke ambaye unakwenda kumposa au unataka kumposa? Sheria ya Uislamu inasemaje juu ya mposaji? Anaruhusiwa kumtazama, kumkagua yule mwanamke anayemkusudia kumposa. Ittafaqa jumhuru alulamai ala anna man arada nikaha imra'atin fayushra'u lahu an yanzura ilaiha. Jopo kubwa kabisa katika maulama wanawachuoni wa Kiislamu wameafikiana ya kuwa mwanaume yoyote anayetaka kumuoa mwanamke akiwa katika zile taratibu, process za kwenda kupeleka ombi lake kuposa. Ijumaa iliyopita tumesema ni kupeleka ombi ya kutaka kumuoa binti wa watu. Ulama wanasema ya kuwa anatakiwa na anaruhusiwa kumtazama mwanamke yule anayemkusudia kumposa. Walidhalika, zimekuja hadithi chungu nzima kutoka kwa profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, raisi wa manabii na mitume, kiumbe nambari moja kwa utukufu na ubora, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad. Lakini leo nitawaletea baadhi hadithi ambazo pengine ni hadithi kama tano kusisitiza hili ya kuwa usikubali kumuoa mwanamke usiyemjua ambaye hujawahi kumuona, kwa sababu ndiyo maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imamu Ahmad fi al-Musnad fi al-mujallad الثالث برقم 334، وروى الإمام أبو داود في صحيحه برقم 2082، وروى الإمام الحاكم في المستدرك في المجلد الثاني برقم 179. Amepokea al-Imamu Ahmad katika Musnad hadithi hii, katazame ni mujalladi wa tatu hadithi nambari 334, na amepokea al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake hadithi nambari 2082, na amepokea al-Imamu al-Hakim katika al-Mustadrak kitabu chake kwa nambari 179 min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhum. Ni hadithi ya sahaba aliyesimulia ni Jabir ibn Abdullah, anasema nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Idha khataba ahadukum almar'ata, atakapoposa mmoja wenu mwanamke, fa in istataa an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al, atakapomposa mmoja wenu mwanamke, ikiwa ataweza, haina maana ni lazima kwamba lazima umuone, usipomuona ndoa haitokamilika. Na ndio maana Mtume akaweka uwezekano, lakini katika hadithi za mbele utagundua Mtume anakutaka ufaiti, ujitahidi umuone. Kwa nini?
Kwa sababu usije ukamnunua mbuzi ndani ya gunia alafu baadaye ndoa ile kashindwa kudumu, ukajipotezea wakati, ukampotezea maisha yake mtoto yule wa Kiislamu, kwa sababu ni fungamano la kimaisha. Kwa hivyo yule unayetegemea kuwa mwenzako katika maisha yako ya ndoa, ridhika naye. Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda, mliowataka, wale waliokuwa chaguo lenu katika wanawake. Huwezi kupenda, huwezi kutaka, hawezi kuwa chaguo lako hali ya kuwa hujawahi kumuona. Mtume anasema ikiwa ataweza kumtazama, kutazama baadhi ya vivutio vyake vinavyomfanya yeye avutike kutokana na mwanamke yule, basi na afanye hivyo. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ya Muhammad ibn Salama. Anasema nini Mtume Muhammad? Anasema idha alqa Allahu fi qalbi mri'in khitbata imra'atin fala ba'sa an yanzura ilaiha, ikiwa Allah ataweka fikra katika moyo wa mmoja wenu, fikra ya kumfikiria mwanamke yoyote aje kuwa mke wake, basi Mtume anasema hakuna tatizo kwake, hakuna ubaya kwake mwanaume yule kumtazama mwanamke yule ili aweze kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua ya kumuoa. Ni hadithi ya pili. Ama hadithi ya tatu ni ile hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1423 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin. Abu Huraira anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mtu, qala lirajulin tazawwaja imra'atan, alimwambia mtu mmoja aliyeoa, ndoa hii ilishapita. Mtume anamuuliza ushaoa? Anasema naam. Anamwambia anadharta ilaiha, au tunaweza tukachukulia maana kwamba mtu aliyekuwa karibuni kuoa ameshakamilisha process zote, sasa anamwarifu Mtume, pengine leo kesho naoa. Mtume anamuuliza umemtazama vya kutosha? Sahaba yule akasema la, sijamuona, juu juu tu. Mtume akamwambia idhhab fanzur ilaiha, nenda kabla ya kutimiza hiyo ndoa kamtazame vizuri. Allahu akbar! Kuna mwalimu zaidi ya huyu? Mwalimu ambaye hajaacha kitu isipokuwa amekuwa ni mwenye kuwaelekeza umma wake. Ama hadithi ya nne ni hadithi ya Abu Huraira vile vile aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 1424 na An-Nasai kwa nambari 69, hadithi inayosema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mwingine ambaye anataka kuoa, akamjulisha Mtume, akamwalika Mtume, akamwarifu Mtume, akataka Mtume sallallahu alayhi wasallam ashiriki katika ndoa yake. Mtume akamwambia anadharta ilaiha, huyo mwanamke uliomposa umemtazama vizuri? Akasema la. Mwanaume wa pili huyo asema hapana, sijamtazama. Mtume akamwambia idhhab fanzur ilaiha, nenda kamtazame vizuri. Kwa nini? Fa inna fi ayuni lansari shay'a, kwani wanawake wa Kiansari wa Madina wana kasoro fulani katika macho yao. Allahu akbar! Kamtazame vizuri bwana, nenda katathmini vizuri bwana. Bwana Mtume huyo, Wanawake wa Kiansari wana matatizo fulani machoni. Nenda ukipenda hivyo hivyo, hamna neno. Sio baadaye unaoa mtoto wa mtu ndani ya samba analetewa kesi umeacha. Kulikoni? Sikujua kachongo bwana, nimebambikiwa bwana. Hapana, usiniletee matatizo. Utakuja kujenga uadui wewe na Waislamu wenzako ikiwa leo unaoa, kesho unaacha mtoto wa watu. Na haya yanatokea sana. Walidhalika Uislamu unaruhusu hata kuvunja posa, kwa sababu posa sio ndoa, fungamano bado halijakamilika. Dakika za mwisho unakuja kugundua binti ana matatizo katika kusema au katika macho yake au katika maumbile yake, hukujua, unakuja kujua mwishoni. Ndugu yangu, bora usimamishe kuliko ukamuoa alafu ukaja kumwacha. Hadithi ya tano ni hadithi aliyoipokea Alimamu al-Bukhari kwa nambari 5126 na Alimamu Muslim ameipokea kwa nambari 1425 min hadithi Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhuma. Ni hadithi ya Sahal ibn Sa'd anna imra'atan jaat ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya rasul Allah ji'tu liahaba ilayka au liahaba laka nafsi fanadhara ilayha rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasa'ada an-nadhara ilayha wa sawwabahu thumma ta'ta'a ra'sahu. Hadithi hii inaonyesha Mtume sasa anafuatwa na mwanamke anamwambia ya Rasulullah, katikati ya njia akiwa na baadhi ya masahaba zake, ewe Mtume wa Allah, mimi ni mwanamke wa Kiislamu sijaolewa, nimekuja kujitoa kwako mimi, naomba unioe. Na mwanamke kukwambia nioe si dosari wala si haramu. Hapo mbele tutaona hadithi ya Anas ibn Malik inayoonyesha mwanamke mwingine alipomwomba Bwana Mtume amuoe na wanawake wenzake wakasema yale waliyoyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa anataka unioe. Nini alifanya? Fanadhara ilaiha, alimtazama mwanamke yule, tena amemtazama vya kutosha, amepandisha macho yake juu chini. Kisha Mtume alipoona hana kivutio, kwa sababu na yeye ana kivutio chake kama mwanadamu, kama ambavyo mimi na wewe tuna vivutio. Kwa lugha ya sasa mitaani wanasema ubovu. Naam, twende na maneno ambayo si haramu kuyasema, si matusi, lakini nipate kueleweka. Unaweza kusema kivutio Dar es Salaam ukanielewa, Temeke umenipata, lakini mtu wa Mbeya asijue shekha alikuwa anakusudia nini. Basi utumie ubovu wako. Mwingine anapenda mwanamke mrefu, mwingine haoi mwanamke mwembamba, anataka mwanamke mnene. Kivutio wala sio haramu. Ndio fankihu ma taba lakum minan nisa. Mtume alipoona mwanamke huyu hana zile sifa ambazo yeye anazipenda kwa mwanamke, akawa hana la kusema, kainama. Maana yake sasa hapa anaona taibu kumwambia sikutaki, hapa sijui vipi. Masahaba wakagundua, akatokea sahaba mmoja akisema, ya Rasulullah, kama humuhitaji niozeshe mimi. Wanamwokoa Mtume, ni aibu ile. Kwa lugha nyingine noma kwa Mtume. Lazima pale mazingira muyasafishe, vinginevyo mwanamke kasimama, Mtume ana aibu kuliko mwanamali, hamna la kufanya. Mtume kaambia nenda katafute mahari, kahangaika, karudi hana chochote. Mwisho akamuozesha kwa aya za Qur'ani, kaambia muoe, nimekuozesha mimi. Baadhi ya wanaosema mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe wanatumia hadithi hii pia, mbona Mtume akumuita wali wake? Wasultanu waliyu man la waliya lahu. Ndoa ile kaifungisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na dhahiri inaonekana laiti angelikuwa ana wali, Mtume asingelimwozesha, angamwita wali wake. Kwa hiyo dhahiri ya hadithi inaonekana hakuwa na wali, na ndio maana Mtume akasema nakuozesha mie. Alafu ndoa atakaifungisha Mtume Muhammad, nani ataitia dosari? Na yeye ndio katufundisha sisi, mwanamke haolewi isipokuwa kwa idhini ya wali wake. Hawezi kuja kuvunja sheria na taratibu alizoweka yeye mwenyewe. Kwa hivyo jambo lingine ni khususiyat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mahalu shahid, Mtume alimtazama. Laiti angelikuwa na kivutio chake angelimkubali inavyoonekana. Hii ni hadithi ya tano. Hadithi ya sita katika kukuhimiza wewe mwanaume wa Kiislamu usioe mwanamke pasina kumtazama ni hadithi ambayo ameitoa Alimamu Tirmidhi kwa nambari 3087, anna al-Mughira ibn Shu'ba au Sha'ba khataba imra'atan faqala sallallahu alayhi wasallam unzur ilayha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Al-Mughira huyu sahaba ameposa mwanamke, Mtume akamwambia nenda kamtazame vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tarajio huyu udumu naye katika maisha yako ya ndoa, huyu mapenzi yako wewe na yeye yawe makubwa. Kama utaona kuna kasoro anazo mwanamke huyu, mapema umwache, jiridhishe kabla hujaoa. Maisha ya ndoa yamejengwa kwa mapenzi, sio unaoa alafu ndani ya ndoa unakuja kumgundua ana sifa zingine ambazo wewe hukuzipenda, unaona tabu kumwacha, unahofia midomo ya watu, unaishi na mtoto wa mtu, humpi mapenzi ya Kiislamu yanayotakiwa. Mwisho ndoa yenu inakuwa ina matatizo ndani yake, na huenda wewe ukapata dhambi kwa hayo. Baada ya kukupa hadithi hizi sita za kuonyesha kwamba inapaswa mtazame mwanamke unayomposa, sasa tuje mwanamke unapomtazama unamtazama wapi? Hukmu au hududu an-nadhar ila almar'a, mipaka ya kumtazama mwanamke. Popote pale, funua paja nilione? La, kuna mipaka maalum wana wachuoni wa Kiislamu wameweka. Al-Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema sehemu kuu ambayo unatakiwa utazame ni moja tu. Ahammu shay'in huwa alwajhu, ni uso. Na hakuna mwanaume awe hata fedhuli atakayekutana na mwanamke njiani akawa ana nia ya kutaka kumletea ufedhuli pasina kumtazama usoni. Kwa hiyo uso ndo kila kitu, uzuri wote uko usoni. Na wanawachuoni wamehtilafiana mipaka ya kumtazama mwanamke, kila kiungo katika viungo vyake utazame. Al-Imamu Al-Allama Nasiru Sunnah wa Qami'u al-Bid'ah Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah wa rahima jamia ulamai al-Islami wal muslimin, yeye anasema ni sehemu mbili tu, alwajhu walkaffain, uso na viganja vinakutosha. Tazama uso wake, tazama viganja, vidole na ganja itakupa picha ya hata mkono kwa ujumla na baadhi ya viungo. Mikono ikiwa sugu sana, anaweza kawa sugu maeneo mengine. Kisha akasema walaisa lahu an yanzura ilaiha hasira, Alimamu Shafi'i huyo, na hatakiwi kumtazama akiwa kichwa wazi. Hii ni rai yake. Wako baadhi wanasema unaweza kumwambia mimi bana napenda nywele ndefu, nionyeshe nywele zako. Lakini Ash-Shafi'i rahimahullah analipinga, na jopo kubwa la wanawachuoni hawakufika huko. Sikiliza, Al-Imamu Nawawi naye anasemaje? Sehemu ambayo unatakiwa kutazama uso. Yaani mwanamke akiwa amevaa niqab, amevua niqab ni kuone vizuri sura tu. Kisha akasema wayajuzu lilmar'ati an tanzura ilayhi fa innahu yu'jibuha minhu ma yu'jibuhu minha. Na hal kadhalika mwanamke na yeye anatakiwa kumkagua yule mwanaume, amtazame, kwa sababu na yeye ni kiumbe, ni binadamu, ana kivutio chake kama alivyokuwa mwanaume yule ana kivutio. Ndio Uislamu. Mwanamke mwingine anapenda mwanaume mwenye kitambi. Mwanamke mwingine anataka mwanamke mrefu, mwanaume mrefu.
Ukimletea mwanaume mfupi sio kivutio chake. Kwa hivyo hata wanawake na wao anatakiwa na yeye amtazame yule aliyomposa, anayetaka kumwoa, ili na yeye ajiridhishe vizuri. Wa ajaza Abu Hanifa an yanzura ila alwajhi walkaffaini walqadamaini. Alimamu Abu Hanifa anasema anatakiwa atazame sehemu tatu muhimu sana katika mwili wake: uso, viganja viwili na ugoko wake. Ndio nilikupa Ijumaa iliyopita, baadhi ya vijana wa Dar es Salaam wanataka mwanamke awe ana mguu mnene. Wenyewe wanatolea mfano mbaya, wanaita gula chupa la bia. Abu Hanifa anasema tazama ugoko wake, ndio mpaka wa mwisho huo. Ni msimamo wa Imamu Abu Hanifa. Ama Imamu Ahmad na yeye anasema alwajhu walyadaini, ihda riwayataini, anasema alwajhu walyadaini waraqaba wasaqaini. Moja katika riwaya zilizopokelewa kwa Imamu Ahmad Ibn Hanbal anasema ni uso, mikono miwili, shingo pamoja na ugoko. Nakupa ikhtilafu mbalimbali za wanawachuoni. Wengine wakasema katika yale maeneo yaliyoruhusiwa mwanaume kumwangalia mwanamke, yani mwanaume yule ni ajnabi kwake, bado sio mume wake, kwa hivyo hatakiwi kuona zaidi ya uso wake na viganja viwili, maeneo mengine hakuna. Wanawachuoni wanaikhtilafiana, ni lazima mwanamke ajue kwamba leo anakuja mwanaume anamtazama. Wakasema wanawachuoni, akijua si vibaya, na unaweza kumtazama hali ya kuwa hajui pia, lakini kwa lengo la kutaka kumuoa, sio uenjoy kutazama watoto wa watu wakiwa katika baadhi ya uhuru wao. Waislamu, baada ya kusema haya, sasa tuingie katika hukumu nyingine, hukumu alkhulwa bilmakhtuba. Umeshakubaliwa, umeridhika na yule binti uliyemuoa, binti unayetaka kumuoa umekubaliwa, kashakuwa mchumba wako. Je, unaruhusiwa kumtembelea mara kwa mara na kuwa wawili tu? Wallahi, kuna uzungu hivi sasa, tabia za kizungu zimeenea ndani ya jamii na mujtamaa wa Kiislamu. Anakuja mwanaume anagonga hodi, anakaribishwa, mama mkwe mtarajiwa ndio anamwambia mwenzio kaja, mwenzio mwenzake huyu bado hajawa mwenzake, na anakaa naye sitting room, na wakiwepo kina dada na kina kaka wanampisha heshima, wanaona wao kupishwa wachumba wawili wakae peke yao. Akitaka kutoka naye out anatoka naye. Ni haramu kukaa na mwanamke ambaye ni ajnabia kwako, si dada yako wala sio mama yako wala si katika wale wanawake uliokatazwa kuoa. Hata huyo uliomposa, hata kama mahari umeshatoa, huruhusiwi kukaa naye peke yenu tu wawili, hata mkiwa ndani ya nyumba ya baba yake mzazi, mpaka awepo na maharimu wake. Ndio Uislamu. Leo kuna baadhi ya maeneo wakisikia maneno haya wanastuka, lakini ni maelezo ya Mtume Muhammad. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 3600, na al-Imamu Muslim amepokea kwa nambari 1341. Anasemaje Mtume? La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahrim, asithubutu mwanaume kukaa peke yake na mwanamke tu pasina kuwepo na ndugu maharimu wa mwanamke yule. Leo mchumba anafungua mlango na anamhag mchumba wake, hai hii hui kizungu kingi, na wanakombatiana na wanaingia ndani, na baba anaona si mchumba wake, kesho kutwa harusi. Ni haramu kumgusa wala kumkaribia wala kukaa naye katika nani moja peke yenu faragha. Ni haramu kwa mujibu wa mwalimu wako, kipenzi chako, mtume wako, nabii wako Muhammad. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili aliyoipokea Imamu Ahmad wa Tirmidhi, Mtume anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, hatokaa mwanamke na mwanaume peke yao tu wawili faragha peke yao, isipokuwa shetani lazima atakuwa ni watatu wao. Walidhalika ndoa za sasa Hakuna, ni chache, illa man rahima Allah. Kijana ambaye kaposa mwanamke yule asimshikeshike na kumchezea na kumpa mabusu kabla ya ndoa ni ngumu sana, kwa sababu anapewa ufree kile alichokuwa anakikimbia, anakitahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiwe peke yao faragha, kipo kwa wingi na jamii inaona ni kawaida, ni mwenzake, kesho kesho kutwa wanaoana. Walidhalika utakuta mwanaume yule mchumba kashambusu sana, kashamshika sana, kamchezea sana, na wengine hata kumwingilia anaweza kamwingilia akampa mimba kabla hata ya ndoa ile, kawaida tu. Na nilikuwa sijui jambo moja kwa taarifa yenu, japo ni kijana, nimekuja kujua juzi, wenyewe wanaita kablia, yani kumwingilia mwanamke kabla ya kumwoa, kwanza lazima ufanye kablia. Nikastajabu sana, kuna kablia na baadia, kumbe kama swala. La haula wala quwwata illa billah. Hizi kablia ndo zinaleta balaa kwenye nyumba zetu, hizi kablia ndo zinafanya ndoa zinakosa baraka, hizi kablia ndo zimeleta kila kitu kigumu katika maisha yetu. Kwa hivyo jamani, chonde chonde, baba wewe sikiliza vizuri, sio mwenzake hajamuoa bado yule, kisha muoa ndo halali akanaye amshike, lazima kiingia awepo na mtu mwingine, sio hivi hivi. Uislamu haukubaliani na kitu kama hicho. Hii inanikumbusha Bibi Maryam alayha salam, mama yake na Nabii Isa, alipotembelewa na Jibril, alipokuwa amejiweka kando, amejificha kidogo sehemu ya mbali na jamii yake, Jibril akamfata. Allah akamtuma Jibril ampulize ujauzito apate mtoto. Maryam alipoona mwanaume peke yake anamjia, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukamtumia Jibril Roho Mtakatifu kwa Maryam ampulize aweze kuzaa mtoto ambaye atakuwa nabii. Akamwendea katika umbile na sura ya mwanadamu. Maryam alisema nini? Imepatikana khulwa baina yake na baina Jibril aliyekuja katika sura ya mwanaume. Kipi kilichotokea wakati Bibi Maryam anafuatwa na Jibril katika umbile la kibinadamu? Na Maryam ni mtakatifu, ni msafi, mwanamke bikra duniani mpaka anakufa. Amekufa akiwa ni bikra, hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Na mtoto aliyomzaa Isa amemzaa kwa idhini na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Maryam, kama sijasahau, katika hadithi inaonyesha atakuja kuwa mke katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko peponi. Jibril anakwenda kwa Maryam, Maryam yuko peke yake porini, khulwa imepatikana baina ya mwanamke na mwanaume. Kipi kilichotokea? Jifunze kwa haya kupitia kwa mama wa Nabii Isa alayhi salam, Bibi Maryam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia tena nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kutekeleza maamrisho na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupe ikhlasi ya dhati, atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atuvishe mavazi ya afya na siha njema. Bibi Maryam alipoona mwanaume anamjia peke yake, wanawake watakatifu akishakaa yeye ni mwanaume tu, presha yake na moyo unadunda, hajazoea. Ama wale walio wachafu anafurahia, akitazama kulia kushoto hamna mtu, basi pale ndo wanaanza harakati zao. Na insha Allah, Allah tuwezeshe siku moja kuja kuzungumza madhara ya macho katika Uislamu. Hili jicho hatari sana, wenyewe wana ile kubana jicho, hatari sana.
Bibi Maryam alipoona akasema katika Qur'ani kama alivyokuja, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi namuomba ulinzi Allah anikinge na shari zako we mwanaume, kwa sababu Maryam alidhani mwanaume yule anakuja kumfanya kitu kibaya, kumbe ni mwanaume aliyekuja, ni malaika aliyekuja katika sura ya mwanaume, malaika mtakatifu, mwalimu wa Mtume Muhammad Jibril alayhi salam, allamahu shadidul quwa. Jibril akampoza na kumuondoa presha, akamwambia inni ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, usio na wasiwasi, mimi ni mtakatifu, ni mjumbe wa Allah, ni malaika wa Allah, nimeamrishwa nije nikupulize ili uzae mtoto aliye mtakatifu. Maryam akasema anna yakunu li ghulam, nitampataje mtoto? Walam yamsasni bashar, mimi sijawahi kuguswa na mwanaume. Hongera Bibi Maryam, pongezi kwa Bibi Maryam, mwanamke mtakatifu ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume. Ama wanawake, waliyadhu billah, illa man rahima Allah, ambao wamekuwa kama mpira, leo yuko kwa huyu, kesho kwa mwingine. Ndio athari ya uhuni katika Uislamu, ndio ubaya wa ukahaba katika Uislamu. Mwanamke mmoja ana mabwana 20 ndani ya kipindi kimoja, na anachuna kila mmoja, na wenyewe wanaita mabuzi. Mwisho anajichuna yeye mwenyewe na anakanyaga ukimwi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo hairuhusiwi bwana kukaa faragha wewe na huyo mwanamke, japo ni mchumba wako na umekubaliwa kumwoa, hata mahari umeshatoa, ni haramu kumgusa wala kukaa naye karibu. Ama masala ya kumgusa mwanamke, hii naomba niseme kwa kinywa kipana, fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Ni haramu kumpa mkono wala kumgusa kwa namna moja au nyingine mwanamke yoyote yule ambaye kwako ni ajnabia, ni mwanamke wa kando kwako na unaruhusiwa kumwoa. Unampenda Mtume Muhammad kwa kumswalia kwako, maana yake unampenda. Unamjali Mtume Muhammad, jifunze kwa Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Anapokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 357, al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 1597, An-Nasai kwa nambari 4181, Ibn Majah kwa nambari 2874. Hakika ya Mtume Muhammad anasema, inni, hakika yangu mie Mtume Muhammad, la usafihu nisa, siwapi wanawake mikono. Wewe leo umepata wapi hii? Anaweka kahandkerchief chake hivi, mwanamke anakuja, lazima tumgusane tu, lazima hiyo. Umepata wapi? Katika bai'a wanawake wanataka kumbaya Mtume, wanaume wanakuja anamshika Mtume mkono wanambaya. Anakuja Hindu anasema, Rasulullah, nataka nikupe mkono kwa niaba wanawake wote, tuko nyuma yako, tutakufa kwa ajili yako na kwa ajili ya dini yako. Mtume akasema, hapana, wewe ni mwanamke, huwezi kunipa mkono. Akatafuta mwanamke mmoja wampe mkono kwa niaba yake, mpeni mwanamke fulani, mtakuwa mmenipa mimi. Hajawahi Mtume kumgusa mwanamke maisha yake. Bibi Aisha asema, wallahi ma massat yadahu mra'atan qattu, wallahi naapa mikono yake haijawahi kumgusa mwanamke qattu. Awe mchumba wako anategemea kumuoa, awe hata mwanamke mwingine. Habari ya kupeana mikono wanawake ni haramu, ndugu zangu. Shetani alivyo mbaya, ukikutana na mwanamume mwenzako hivi na hivi, asalamu alaykum, salam, salamu zenu za mitaani, vipi, humpe mkono. Lakini kumkuta mwanamke tu lazima usimame na mwanamke mkono mpi, hujambo, habari ya siku. Na yani binti anataka kuchomoka, kinjamaa kashika tu mpaka panajaa majasho kwenye mikono yao miwili. Chunguza sana, mwanamke rahisi kumpa mkono, lakini mwanaume mwenzako ana mzito kumpa mkono. Shetani anakusukuma ndugu yangu, kuwa makini naye. Sasa nimalize na hadithi ambayo ni kali kuliko hadithi zote.
Al-Imamu Tabrani ameipokea katika kitabu chake cha Al-Kabir kwa nambari 211. Undhur, katazame As-Sahiha ya Al-Imamu Al-Albani kwa nambari 226. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lian yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadid khairun lahu min an yamussa imra'atan la tahillu lah. Kupigwa kwa mmoja wenu sindano ya chuma katikati ya kichwa chake ikaenda mpaka katika ubongo wake ni bora kwake mara 100 kuliko kumshika mwanamke ambaye si halali wake. Mtume Muhammad huyo. Sasa punguza kushikashika watoto wa watu. Hal yajuzu tahaddathu ma'a almakhtuba abra alhatif? Je, yafaa kuzungumza na mchumba wako uliomposa ambaye umekubaliwa kisheria na wazee wake kwa njia ya simu? Inafaa? Asili ya mambo katika Uislamu, kuongea na mwanamke si haramu, inategemea. Sauti ya mwanamke sio aura kama wanavyosema baadhi ya watu. Kaulu rajih kwa mujibu wa nilivyosoma, sauti ya mwanamke ni fitna wala sio aura. Qur'ani inaruhusu wanaume masahaba kuzungumza na wake wa Mtume Muhammad kwa sharti, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, na mtakapotaka kuwauliza baadhi ya shida, baadhi ya mambo wake wa Mtume Muhammad, waulizeni nyuma ya pazia, msionane live. Kuonana kumekatazwa zaidi kuliko kuongea. Wake wa Mtume nao wakaelezwa katika sura hiyo hiyo ya 33 Al-Ahzab, Allah anawaambia inittaqaitunna fala takhda'na bilqawl, mkitaka kumcha Mola wenu kuwa wacha Mungu wakubwa, enyi wake wa Muhammad, hakikisheni mnapozungumza na wanaume sauti zenu muzikaze, msiziregeze. Kwa nini? Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, asije akatamani na akawatamani wanaume ambao wana maradhi ya nyoyo kwa sauti ya mtu. Siku moja nilikuwa maeneo fulani ya harusi. Unajua harusi na misiba mkikutana mnajikata makundi. Wewe unasalimiana na huyu, wengine watatu wamekaa peke yao, wengine hivi. Ndivyo tulivyojijenga siku hizi. Nikaa nasikia vijana wawili wanaongea, tuko nao katika harusi. Anamwambia mwenzake, "Ah, bwana, sijakwambia bwana yule mwanamke wa jana." Mwanamke wa jana kafanyaje? Ile sauti shekhe nyororo inatisha, kanipiga simu bana, mimi nikajua atakuwa bomba kama sauti yake ilivyo nyororo. Hiyo bomba sio ya mafuta, sio ya gesi, sio ya maji. Anasema nikamsumbua mpaka nikutana naye. Nikakutana naye maeneo ya Uhuru, mtaa wa Uhuru, kama unaelekea Mnazi Mmoja kuna sheli pale Total kulia, kama unatoka Kariakoo unaelekea Mnazi Mmoja. Bwana we, nilipokutana naye sura baya kama sufuria. Kwa sauti na athari kali sana. Kwa hivyo mwanamke kuzungumza naye kisheria maneno ambayo mafupi kwa shida na kwa dharura haijakatazwa, lakini kuongea kila siku hivi hivi Uislamu umekataza. Sikiliza, suila Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymin an dhalik, ameulizwa Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymin kuzungumza na mwanamke mchumba wako inafaa kwa njia ya simu? Akajibu akasema, la yajuzu an yatahaddatha ilaiha hadithan tawila, si ruhusa kuzungumza na huyo mchumba wake kwa njia ya simu maneno marefu yasiyokuwa na mipaka wala maana. Faidha haddathaha bihadithin qasirin bihaithu ya'rifu sautaha fa inna dhalika kafin, ikiwa atazungumza naye maneno mafupi huyo mchumba uliyemposa ukakubaliwa, pengine mahari ushatoa, akizungumza naye maneno mafupi ili apate kujua sauti yake ilivyo, hiyo inatosha. Na sio kila siku asubuhi lazima mjurushe na Tigo tu, mnajirusha na Zen tu, mnajirusha na Zantel tu, hiyo haifai. Maneno mafupi kwa dharura maalum. Kisha akasema liannaha ajnabiyya minhu, kwa sababu yule bado ni ajnabiyya kwake, hajawa mkewe. Wal ajnabiyatu yuhramu tahadduth ilaiha, na mwanamke ambaye ni ajnabiyya ni haram kuzungumza naye maneno marefu yasiyokuwa na maana.
Wenyewe wanaita love story. Nimekatazwa, ni haram kuzungumza na mwanamke mambo haya love story. Kisha akasema Ibn Uthaymeen alivyokuwa ni bingwa huyu mzee wa kujua vijana wa sasa. Ibn Uthaymeen amefariki juzi kwenye 90 na kitu. Lianna ghaliba hadha alhadith la yakhlu min mut'a sawaan kanat mut'atan fi alhadithi au mut'ata shahwa, kwa sababu ghaliban, mara nyingi asilimia 99.9 maneno wanaongea wachumba au hawa wanaojiita wapenzi ni maneno yaliyojaa ndani yake matamanio tu. Hakuna kusema qala Allahu ta'ala. Sikiza vizuri mtoto wa watu. Allah anasema, unatoa mawaidha kwenye simu. Ukwa, sikiliza, sio ukwapi, ukwa, utajikwaa wewe. Niko nyumbani, umefanyaje? Haya ndio maneno ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Na analia kwenye simu, I love you, I love you too. Tena sio I, siku hizi I imeondoka, love you. Tumeendelea vijana bwana. Naye anakuambia me too. Bana we, acheni balaa hiyo. Na wallahi maneno yanapelekea. Mie ninaulizwa na vijana wengi, shekhe, ukiongea na mwanamke afu unajikuta uko chini unatokwa na nani fulani, hii ni manii, lazima nikaoge. Ni dhambi kuongea na mwanamke mpaka unafikia hatua ile. Anatokwa na madhi. Madhi ambayo ndio mukaddima wa kutoka manii. Ina maana ujamaa kashachanganyikiwa, yuko serious, wakati wowote anataka balaa. Haya, mnajipa shida, mnawapa na mashehe shida wa kuuliza maswali kama hayo ya ajabu ajabu. Ibn Uthaymeen anasema mara nyingi maneno haya yamejaa matamanio na kuamsha hisia tu. Wewe uamini tu, mi leo natamani tarehe ifike hata leo. Ndio maneno yenyewe hayo yasiyokuwa na maana aina yote. Na kwa sababu usingizi sili kwa ajili yako, kufa tu kwa ajili yako kama unataka kufa wewe. Sikiliza, Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fauzan anaulizwa, nakupa wanawachuoni wa sasa wanaojua kuna Nokia, kuna Samsung, kuna WhatsApp, kuna ile subhanallah. Kuna baadhi ya watu wamenihadithia hawa wenye WhatsApp, mwanamke anaweza kavaa nguo ya kulalia akajipiga akamrushia mumewe, huyo mumewe mtarajiwa anamrushia. Da, jamaa anameza mate, huyu yuko hivi mashallah bwana, anaomba leo ndoa ifike. Jamani, hiyo ni haramu Sheikh, muogope Mola wako. Bado ndoa haijafika hata kama mahari umeshatoa. Sheikh anaulizwa Al-Fauzan, kuzungumza na mchumba wako kwa simu inafaa? Akasema la ba'sa bidhalik, sio tatizo hilo. Akatoa masharti, in kana ba'da al-istijabati lahu, ikiwa amekubaliwa posa yake. Hii sharti ya kwanza. Wa kana al-kalamu min ajli al-mufahama, na maneno anayoongea naye yawe maneno ya kuelewana juu ya harusi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bibi niambie chumba chako nataka iwe rangi gani? Si tatizo, ni maneno yamenyoka yale. Mimi nataka unipigie rangi ya cream. Unataka furniture aina gani? Na kama una madada bora dada zako waulize, wewe achana nayo wewe binti. Usiwe wewe utamuoa siku yote. Ya nini kuongea naye yote haya? Sasa shekhe huwa anasema ikiwa maneno kuelewana naye kuhusu mipango ya harusi si tatizo. Walaisa fihi fitna, na maneno yasiwe na fitna ndani yake. Na fitna maana yake ndio haya malavu story ambayo ni haram kuongea na mwanamke hata kama umemposa. Kisha akatoa sharti la tatu akasema wayakunu dhalika an tariqi waliha, na simu ile unayopiga iwe ya baba yake mzazi, sio ya kwake. Kinyemela saa 8 usiku unazungumza na mtoto wa mtu, baba ajui ndani huko. Muogope Mungu. Dada yako naye atapatikana kidume wa kuongea naye saa 8 usiku, na wewe vile vile, malipo hapa hapa duniani. Muogope Mungu, kijana wa Kiislamu. Mpigie baba yako mkwe mtarajiwa, baba nataka kumuuliza kitu ubibie. Baba anajua, si tatizo. Unataka kwenda kumuona, nenda, baba ajue na wawepo ndani. Wawili peke yenu haifai katika Uislamu. Ndugu zangu, nimalize. Inajuzu kuchelewesha ndoa. Ndoa nyingi leo mtu anaposa Januari, anaambiwa ataoa Disemba. Hii ni moja katika sababu inayopelekea hao wachumba kuchati, hao wachumba kupeana zawadi ovyo ovyo, hao wachumba kuiba muda wa kutoka auti. Baba wa Kiislamu, nakupa wito kupitia katika mimbari hii, nakupa wito kupitia katika hadithi za Mtume Muhammad. Mtoto wako akiposwa muozeshe haraka.
Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ahmad. Anasemaje? Thalathun la yuakharna, mambo matatu msiyacheleweshe. As-salatu idha atat, sala itakapoingia muda wake. Waljanazatu idha hadarat, jeneza itakapofika iswaliwe haraka mkazike. Walayam idha wajadat kufa, na mwanamke ambaye hakuolewa akishapata mchumba aozeshwe haraka. Epusha mengi, mpanga ndoa haraka na huyu bwana aoe. Ama leo kuna baadhi za nchi ya Kiislamu kuna kitu wanaita milka. Milka, ndoa inafungwa, lakini huyu bwana anachukua mkewe baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mmoja. Vijana wanazidiwa, anamchukua ni mke wake wa kihalali, na ni haramu kumuozesha mwanaume alafu naambia kuna milka, asubiri baada ya mwaka mmoja ndio mpaka ifanyike sherehe ndio anamchukua mke. Sasa inatokea baadhi ya vijana akishajua ni mke wake wa halali na yeye ni kijana, anazidiwa na matamanio na yule ni halali wake, anatoka naye anakwenda naye hoteli, matokeo anampa ujauzito, wazazi wanakuja juu, anapigwa faini, kwa nini umempa ujauzito? Halali wake. Yote mmetakanyie, kaozeshwa alafu mnaweka mbali. Yaani mtu mwenye njaa unampikia chakula, unamwambia kile, unamfungia ndani ya chumba, anakiangalia tu kutoka kula hawezi. Unataka afe kwa njaa bwana? Kwa hiyo kuchelewesha ndoa bila ya dharura ya aina yote, Uislamu ndugu zangu hauruhusu, kwa sababu kuna fitna nyingi itakuja. Uchumba wa muda mrefu sio nzuri kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu fitna zitapita, uchumba ule unaweza kuvunjika. Ndio maana Uislamu ukasema ficheni uchumba, tangazeni ndoa, kuepusha fitna na mafisadi wasiweze kuingilia kuvunja posa na ndoa za watu. Swali, je, inajuzu kuangalia picha ya mchumba wako? Yaani umeenda kuposa afu unatoa picha yake. Huyu hapa huyu. Muda wote unakaa na picha, usiku unaangalia, mchana. Jamani, unabusu karatasi. Karatasi unabusu. Sikuchanganyikiwa huko. Kushikashika picha ya mwanamke inajuzu? Wanawachuoni wanapendekeza na wanasema mwanaume asitosheke anapomposa mwanamke, asitosheke na picha yake tu. Kwa nini? Lianna surata kad takunu khadia, kwa sababu sura inaweza kumdanganya. Na wangapi waliooa kwa kuangalia picha tu, uhalisia baada ya kuingia naye ndani ya ndoa anamwacha, anasemaje? Anasema kani khadai bwana, kwa sababu picha, mtu yote anavyopiga picha lazima atapendeza, atajipamba vya kutosha. Muone live. Uislamu unasema live, sio picha. Picha sio kitu halisia. Angalia usije ukaingia mkenge. Angalia usitosheke na picha, lazima umwangalie kama alivyo live kabisa. Na nivumilieni kidogo, nataka leo nimalize hii mada, sitaki tena kuendelea na hizi mada za ndoa, tuingie katika mada zingine insha Allahu taala. Na hizi mada mimi naamini wako ambao wanafurahia kusikiliza kwa sababu wanataka kujifunza, na wako ambao wanaona time ya ofisini ishafika, huyu jamaa bado anaongea sana. Lakini sote Mwenyezi Mungu atuwie radhi na atuhidi insha Allah. Inajuzu baba kumwendea mwanaume kumwambia nataka nikuozeshe binti yangu? Inajuzu Kiislamu? Kiislamu naam. Kwa mujibu wa Qur'ani, yes. Kwa mujibu wa Sunna, yes. Lakini kwa mujibu wa watu, aibu. Aibu bwana, anamtangaza mwanangu. Haiwezekani. Kuna watu wametangaza watoto wao. Kuna watu wanamwendea mtu, nataka nikuozeshe binti yangu, mtukufu kuliko wewe na ukoo mzima wa kwenu, humfikia hata kucha yake huyo mtu. Nani? Sikiliza vizuri. Nabii Shuaib alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Al-Qasas aya ya 27, alipomwona Nabii Musa akamwona mwaminifu, ana nguvu, akaona huyu wa kuozeshwa binti yangu, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, Musa, nataka nikuozeshe kati ya mabinti zangu hawa wawili. Musa akusema mimi nataka binti yako. Musa akamkimbia Firaun, kajificha Madian, yeye mwenyewe mkimbizi, anatafuta luqmatul aish. Shuaib anamwambia waonaje nikuozeshe moja ya binti zangu? Weye pia kama kuna mtu unamwona mcha Mungu, rajulun salih, kumwambia nataka nikupe binti yangu, wala sio aibu, ni sunna ya masahaba wa Mtume Muhammad. Wapi sunna? Njoo katika hadithi iliyo sahihi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, binti yake Hafsa alipofiwa na mume wake Khunais ibn Hudhafa, alikufa moja katika vita, binti yake akawa mjane.
Umar ibn al-Khattab kamfata sahaba anayeitwa Uthman ibn Affan, akamwambia Uthman, na kuona huna mke, mwanangu Hafsa kahifadhi Qur'ani yote. Allahu akbar! Wachache leo binti alihifadhi Qur'ani yote, Qur'ani nzima amemeza kichwani. Mwanangu Hafsa sunna za usiku qiyamul layl hazimpiti. Mwanangu Hafsa kufunga Jumatatu na Alhamis ndio desturi yake. Waonaje nikupe binti yangu? Uthman akamwambia, wallahi samahani Umar, sijajipanga, sina mbele wala nyuma, wala sifikiri kuoa leo wala kesho. Umar akaridhika. Umar akuvunjika moyo, kamfata Abu Bakar as-Siddiq kamwambia maneno hayo hayo. Abu Bakar hakumjibu na amemnyamazia, jambo ambalo limemtachi. Akaona Abu Bakar kama kamdharau, kama kamdhalilisha, akaenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad kwamba Uthman kanijibu, nashukuru. Abu Bakar kashindwa kunijibu. Mtume akamwambia, nakupa taarifa, Abu Bakar usimlaumu, Abu Bakar ameshindwa kukujibu. Abu Bakar anajua ya kuwa ni msiri wangu. Nilimwambia Hafsa mtoto wako akimaliza eda yake nitamuoa mimi Mtume Muhammad. Kwa hivyo ukamjengea mazingira magumu, kukwambia nitaweza, hawezi, anajua ni mke mtarajiwa wa mtume wake. Kukuibia siri ya mtume, mtume anataka kumuoa binti yako, kashindwa. Ilibidi Abubakar anyamaze, tumsamehe Abubakar. Umar anatangaza binti yake kwa watu, nani ataoa binti yangu? Wacha Mungu, lakini sio unapata fedha, wacha Mungu, dini ufati. Hii ndugu zangu inafaa. Hal kadhalika mwanamke kumwambia mtu fulani nioe pia ni sahihi katika dini na ni rukhsa. Ni hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 5120, hadithi ya Anas ile niliyokuahidi katika khutba ya kwanza. Anna mra'atan jaat ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'ridu alayhi nafsaha qalat ya Rasul Allah alaka bi haja. Kuna mwanamke alikuja kwa mtume anasema, ya Rasulullah, nataka unioe. Je, uko tayari kunioa? Unanitaka? Binti wa Anas alikuwepo, akasema ma aqalla hayauha. Mwanamke akosa haya huyu. Unajua wanawake mitihani. Huyu mwanamke hana hata haya, anatutia aibu sisi wanawake wenzake. Bila ya aibu anamwambia Mtume, nataka unioe. Mtoto wa Anas anashangaa. Anas kamgeukia binti yake akamwambia, hiya khairun minki, mwanamke huyu ni bora kuliko wewe binti yangu, umfikii kwa ucha Mungu huyu. Kwa nini? Raghabat fi nabii sallallahu alayhi wasallam fa'aradat alayhi nafsaha, amemtaka yeye mtume wa Allah, akaenda kumwambia kwamba nataka unioe. Ndugu Waislamu, ma hukmu alfahs at-tibbi fi asrina? Uislamu unasemaje kupima ukimwi kabla ya ndoa? Wanawachuoni wa zamani walikuwa hawajui hilo, wanawachuoni wa sasa wamegawanyika. Sheikh Ibn Baz anasema hii haina maana wala haijuzu, lazima ukubaliane na qadari ya Allah. Katoa fatwa kadhaa katika hili, lakini jopo lingine la wanawachuoni wanasema kupima ni muhimu zama hizi. Hata mie pia nakubaliana na wanawachuoni hawa kwa ushahidi mbalimbali. Zama hizi ni zama ambazo maradhi yamekithiri mno, na Qur'ani inasema wala taktulu anfusakum, wala msiue nafsi zenu. Kumwozesha binti yako mwanaume aliathirika, ameruka sana katika ujana wake, hujui kama kauvaa au hakuuvaa, ni tatizo. Kupima ni muhimu sana zama hizi. Qur'ani pia inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, nafsi zenu msizipeleke katika maangamizi. Qur'ani inasema tena ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Pande zote mbili wapime katika zama hizi kwa mujibu wa istimbatat nyingi kabisa katika Qur'ani na Sunna. Na Mtume anasema la darara wala dirara, usijidhuru mwenyewe na usimdhuru mwenzako. Kupima muhimu, na mwanaume atakayekimbia akaingia mitini hataki kupima, usimwozeshe binti yako mpaka matokeo ya hospitali yatoke. Baada ya posa kupokelewa, kitu gani kinachotakiwa? Na ndio mwisho wa khutba yetu. Muhimu sana ni kupeleka mahari haraka kabisa. Na mahari nini maana yake? Ni iwadhun fi nikah, ni gharama zinazotolewa kwa ajili ya ndoa, ni kitu kinachotoka kwa ajili ya ndoa, na inaitwa mahran, mahari, inaitwa ajran, malipo, na inaitwa faridha.
Na mahari ni lazima, ndugu zangu. Quran nasema waatu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao nihla, farida min Allah, ni faradhi kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Hal jaala lislamu lilmahri qima muhaddada, Uislamu umeweka kiwango cha maalumu cha mahari? Jawabu ni kwamba hapana. Sayyidina Umar alisimama siku moja katika mimbar ya Ijumaa akasema, ala la tughalu fi suduqi nisa, dirham 400 au 500, na yeyote atakayezidisha kiwango hicho, pesa atakayezidisha katika mahari, mimi namnyang'anya na naingiza katika baitul mal. Umar huyo kushuka katika mimbar, Umar amekamatwa kona mwanamke mmoja wa Kiquraish ambaye alikuwa ni msomi mkubwa kabisa, akamwambia, ya amira almu'minin, kitabullahi ahaqu an yuttabaa au qaulaka, ewe amira almu'minin, nikuulize swali moja, kati ya kitabu cha Allah Qur'ani, kufata Qur'ani ndio bora zaidi au kukufata wewe maneno yako? Umar akasema, bal kitab Allah, bali kufata kitabu cha Allah ndio bora zaidi. Mama yule akamwambia, vipi wewe uweke mahari uiwekee mipaka maalum, kiwango maalum, wakati Qur'ani haikuweka kiwango maalum? Na Qur'ani ikasema wa ataitum ihdahunna qintara, na mkiwapa mmoja wa wanawake qintaran, mahari ambayo ni mali nyingi kabisa. Qur'ani haikuweka kiwango maalum. Kwa nini unatubana wanawake? Kwa nini unatupunja wanawake? Haya ni maelewano baina ya mwanamke na yule mwanaume ambaye anataka kumwoa. Umar akaona duh, kweli ameghafilika, akarudi mimbarini tena akasema, enyi watu, katika moja ya riwaya, amekosea Amirul Mu'minina Umar na amepatia mwanamke. Kuanzia leo siwawekei tena kiwango maalum katika mahari ya wanawake. Ala falyafal arrajulu fi malihi ma bada lahu. Haya ni maelewano ya mtu na mali yake, na kila mmoja atoe mali yake katika mahari yake vile anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini kisunna nimalize na bora zaidi kuiwekea mahari, kuifanya simple, takhfif katika mahari ndiyo bora, na ndivyo Uislamu ulivyoagiza na ndivyo Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza. Kwanza, Mtume hajawahi kuoa wala kuozesha mabinti yake zaidi ya dirham 500. Kwa sasa zama hizi dirham 500 haifiki hata dola 200, na dola 200 waweza kusema 100,000, 320,000. Ina maana mahari ya Mtume ameoa wanawake wote kwa chini ya kiwango ya 300,000, kaozesha mabinti yake. Fatima bintu Muhammad, mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote, katika wanawake wanne watukufu waliokamilika katika sekta zote, Fatima mtoto wa Muhammad ni mmojawapo. Kaolewa chini ya 300,000. Mamilioni haya ya nini? Na kama una uwezo, kijana ambaye amemposa binti yako ana akhlaqi, ana dini, mwambie toa msahafu, dhahabu ya mwanangu nitabeba mie. Mungu amekupa uwezo, fanya uwepesi, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi jamani, wala msifanye ugumu. Warahisishieni vijana wa Kiislamu waoe jamani. Leo mtu anaambiwa mahari, kwanza tunataka dhahabu, full furniture na dola kadhaa, maanake asioe huyo. Baadhi za nchi ya Kiislamu kununua gari ni nafuu kuliko mahari ya mwanamke. Baadhi dual alislamia siru sayara rakhis min mahari almar'a, na hiyo haisihi katika Uislamu. Sikiliza mtume wako Muhammad anakwambiaje, khairu sadaqi aisaruhu, mahari iliyo bora kabisa ni ile ambayo ni simple, nyepesi, ndogo. Na akasema tena mwanamke aliyebarikiwa ni nani? Akasema a'dhamuhunna barakatan aisaruhunna mu'na, mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ni yule mwanamke aliyoolewa kwa gharama ndogo. Leo watu wanaona fahari kuozeshwa kwa mahari ndogo, mahari kubwa kabisa. Mashindano yamekuwa kama unakwenda kununua kiwanja au nyumba, lakini baraka za Allah haziko na wewe. Katazame katika kitabu cha Al-Hakim juzuu ya 2 kurasa 182. Na akasema Umar ibn Khattab, la taghlu fi sadaqi nisa fa innaha law kanat makrama fi dunya au taqwa inda Allahi kana aulakum biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Msipandishe ovyo ovyo mahari za wanawake, Kama laiti ingelikuwa mahari kubwa ndio inshu, ndio sifa, ndio utukufu au ucha Mungu, basi Mtume Muhammad angelikuwa anastahiki zaidi. Hajawahi kuoa wala kuozesha kwa zaidi ya dirhamu 400 au 500. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwozesha sahaba mmoja kwa Qur'ani, kamwozesha sahaba mmoja kwa pete ya chuma, akamwambia iltamis walau khataman min hadid, kaniletee walau japo pete ya chuma. Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik, mahari yake ilikuwa la ilaha illa Allah. Kaposwa na mwanaume, mumewe aliposilimu mwanamke huyu kaingia katika Uislamu, mumewe bado kafiri, akamwambia kama unanihitaji sema la ilaha illa Allah ndio mahari yangu, utakuwa mume wangu. Hivi ndivyo inavyotakiwa kufanywa hivyo. Na mwisho kabisa, Said ibn al-Musayyib, mmoja katika at-tabi'in watukufu wakubwa kabisa, kamwozesha binti yake kwa dirhamu 2. Kamwozesha binti yake kwa dirhamu 2. Nitoe wito kwa vijana wa Kiislamu, lakini kabla ya kutoa wito nitahadharishe mambo matatu ambayo si Uislamu kabisa, sio Uislamu kabisa. Haya mapete yanayoitwa pete ya uchumba, pete ya ndoa, si katika Uislamu. Ad-dubla, unaposa mwanamke unamvalisha pete, tena unamvalisha wewe mwenyewe, unamshika kidole chake na yeye anakuvalisha, makofi, umevalishana, mbusu basi, mnapigana busu. Uzungu umagharibi si Uislamu hata kidogo. Na Mtume anasema man tashabbaha minna, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani iko pamoja nao. Umeiga ukanisa, utakuwa mtu wa kanisa. Tahadhari sana. Waman tashabbaha bighairi laysa minna man tashabbaha bighairina, haiko pamoja na mie Mtume Muhammad yoyote atakayefuata desturi na mila ya wasiokuwa katika sisi. Kwa hiyo pete ya posa ya uchumba haipo katika Uislamu, pete ya ndoa haipo katika Uislamu. Hii lazima ufahamu. Wito wangu mwingine, aibu, inasikitisha. Kijana wa Kiislamu siku zote anavaa kanzu, anapendeza, siku ya ndoa yake anatinga suti ya nguvu. Msikitini anakuja na joho zuri, anaingia holini kwa wanawake, katikati ya wanawake. Umepata wapi? Haijuzu mwanaume kuingia kwenye holi ya wanawake. Ni haramu mwanaume kuingia kwenye holi ya wanawake. Umekosa haya wewe, na wala wanawake nao wamekosa haya kwa mujibu wa Uislamu. Katikati ya wanawake, Sheikh, huogopi kuanguka? Kapiga na suti kabisa, uzungu. Sisemi kuvaa suti ni haramu na utapata dhambi, lakini uharamu wake unaweza ukaja ikiwa wewe unajifananisha na kuchukua mila za uzungu. Basi umetaka kuvaa, kwani usivae joho? Kwani mlango wa holi itajifunga ukiingia na kanzu na joho mpaka uvae suti? Kuiga Ukristo, kuiga umagharibi na uzungu. Tahadharini sana Waislamu na hilo. Na masala ya kuingia kwenye holi kumchukua mkeo haipo katika Uislamu. Toeni wito kwa dada zenu, wake zenu. Kama kuna system ya mwanaume kaingia holini, mwambie mkeo atoke mlango wa pili arudi nyumbani kabla harusi haijaisha. Huoni aibu bwana? Subhanallah. Wanawachuoni wanasema kwenye kupiga macho unaweza kumwona mwanamke kapendeza kuliko mkeo, ikawa balaa. Mnakaa mnapiga picha. Wanawake nao wamekosa haya zama hizi, isipokuwa wachache wanatathmini. Afu hata waendani, huyu mwanaume mrefu, mume wake mrefu, yeye mfupi, ndio nini? Si fitna hizo, si majungu hayo. Sio Uislamu jamani, kitu kama hicho. Goma kuingia katika hiyo holi. Hawataki, waambie mtamleta nyumbani, ni mke wangu huyo. Nitahadharisha na vitu kama hivyo. Picha zinapigwa kwa wingi, wanalishana makeki, si Uislamu. Mtume Muhammad yuko wapi jamani? Mtume Muhammad yuko wapi? Hamumtaki? Kwa nini hamumfuati mtume wenu Muhammad? Mnaiga tu holi, uzungu, suti, si kitu gani? Tena familia nyingine ya Kiislamu wanaingia watu wazi, baba mtu anaingia na binti yake kamshika mkono, maana yake anampenda, katikati ya holi anakaa naye, binti kavaa holi veli ambayo yuko uchi kabisa, matiti ya binti yake yako wazi, lakini kamkombatia, aonekana anampenda binti yake, kaka yupo, nani wapo, familia wanaume 10 wanaingia katikati ya wanawake hivi. Wapi mmepata nyie? Someni dini jamani, acheni haya mambo. Hata kama mtakasirika mkanichukia kwa hayo, huu ni Uislamu, hatuogopi kufikisha Uislamu kama ulivyo. Mwisho kabisa ndugu zangu, siku hizi Kuna tabia kijana wa Kiislamu anampenda Happy, Agnes, Maria, yani mwanamke asiyekuwa Muislamu, anamshawishi anamuoa, sio haramu. Madama akamshawishi kasilimu, sio haramu, kawa Muislamu, si tatizo. Lakini mie naomba niwape mapendekezo yangu. Usijisumbue kumtafuta mwanamke asiyekuwa Muislamu ukafanya kazi ya ziada kumsilimisha ukamuoa. Tathmini inaonyesha, na wewe chunguza, na mie kesi kama hizi kwangu zinakuja. Wanawake hawa wanaosilimishwa wanaingia katika Uislamu, asilimia 99 hawadumu katika dini. Ukimkorofisha kidogo tu anarudi kanisani. Akikuzalia ndo balaa, anabeba na watoto mbio, anaingia mitini. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ni wachache, ni 10 kwa mmoja. Akisilimu kama Muislamu 100% anashika dini kuliko hata wanawake wa Kiislamu. Na hawataki kuswali wengi wao, kufunga afungi, ukimzingua kidogo. Na wengine unaweza akasema nimesilimu, siku kamfumania anasoma Bible chumbani kwako. Yanakuja kwetu sisi madai haya. Kwa mapendekezo yangu jamani, huna macho kumpenda Fatima, Khadija, Halima, Safia, Waislamu wenzio huwaoni? Hakupi tabu, kazoea kuswali yule, kufunga hakupi tabu, Qur'ani anajua angalau, kumnyosha kidogo tu. Usihangaike ndugu yangu kumtafuta asiyekuwa Muislamu. Sisemi ndoa ile haifai, madama amekubali kusilimu ndoa ameswihi, lakini unapata shida, na huenda humu ndani mumo ambao mmeoa wanawake wa sampuli kama hiyo na mnapata tabu. Jifunzeni, fa'tabiru ya ulil albab. Mie huwa sipendekezi kabisa ukahangaika kumpenda mwanamke asiyekuwa Muislamu ukamsilimisha. Sawa, kasilimu si tatizo, lakini mara nyingi natija yake inakuwa ni mbaya kuliko ungelimwoa mwanamke mzuri na mcha Mungu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tumalize na kumwoa mwanamke mzinifu. Wanawachuoni wa Kiislamu wanakataza kumuoa mwanamke ambaye umezini naye. Azani la yankihu illa zania, ay la yata'u illa zania. Mwanamume mzinifu haingilii isipokuwa mzinifu mwenzake tu. Kadhalika mwanamke mzinifu haingiliwi isipokuwa mzinifu au mshirikina au asi kwa zina yake. Na Qur'an nasema wahurrima dhalika ala almu'minin. Baadhi ya wanawachuoni wanasema wameharamishiwa waumini watakatifu kuoa wanawake ambao ni wazinifu, isipokuwa kwa sharti atubu kutokana na zina yake. Baada ya kutubu ndoa ile itaswihi, lakini hakutubu, anaendelea kurukaruka. Na wewe unajua juzi alikuwa bibi wa fulani na majuzi ulimkuta yuko na fulani, lakini wewe unasema mimi nishampenda, nafanyaje? Ujue ni tatizo kwako hilo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma hdina wahdi shababana wahdi auladana wahdi banatana wahdi ikhwanana wahdi akhawatina واهدنا جميعا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم وارحم من رحم أمة محمد، اللهم وعذب من عذب أمة محمد. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، وارفع راية التوحيد في كل مكان، وارفع راية العقيدة الصحيحة السليمة في كل مكان، وارفع راية الكتاب والسنة في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.